Is a price for everything that you want God to do for you.
Ketii gharama pookin niyieu nikiasaki Enkai.
Kuna gharama kwa kile unachotaka Mungu akufanyie.
Ketii gharama.
Lazima uende gharama fulani.
Ketii gharama nias ashu eeta eninko, eeta entoki nias teniyieu neas Enkai embae.
Tumesoma habari ya mtu huyu, labda habari hizi ulisoma kwa muda mrefu, kwa siku nyingi labda ulisikia, lakini leo nataka uone kwa upya kabisa.
Kisoma ele tung'ani nebaiki niyiolo oshiake kake kayieu taata niking'uraa teng'ejukisho.
Huyu ni mtu ambaye aliitwa Naamani, ambaye alikuwa jemedari. Jemedari ni mtu mkubwa wa jeshi.
Oltung'ani apa oji Naaman naa oljemedari apa loljeshi ninye.
Na kufikia kiwango ya kuwa jemedari ama komanda au general, twende pole pole, au general in the army, sio jambo rahisi kupata hata kazi ya jeshi.
Nebaya ewueji naa Neeku naa nebaya ewueji naa keyieu neeku oljeshi kitok, neeku melelek mpaka nebaya ine.
Tumekaribishwa na Jane, msichana wangu Jane.
Itoomono yiok Jane.
Huyo msichana wake alikuwa ni mtoto, tulikuwa naye hapa.
Ore ina kerai enye nikiata apake tene.
Tulikuwa naye kwa vijana.
Kiata apake torbarnot.
Maliza masomo yake ya class 4 ya study ya form 4, na Mungu akamjalia kwa maombi na kwa kushughulika na mama yake, tukiomba mara kwa mara. Ndio maana ametoa leo sadaka ya shukrani, anakumbuka hilo ni jambo kuu Mungu alimtendea, haikuwa rahisi.
Melelek amu enkomono kitijing'a neomonoki, neeku mee pesho kishukoko Enkai enashe.
Hata yule wa kwako kufika mahali amefika, sio nguvu zako.
Ata olino etabayie enetabayie mee engolon ino.
Kuna kitu Mungu alifanya hapa.
Eeta embae nataasa Enkai tene.
Kupitia watumishi, kupitia neno lake ambalo lina neno hapa, ndiyo ikakupatia kibali na neema ya kuwa hivyo ulivyo.
Neeku eimu ororei le Nkai neimu osinka le Nkai nitiu enaa enitoriwuo tenakata.
Kwa hiyo usichukue for granted, usichukue tu ni jambo la kawaida na uka kubwa.
Sapuk.
Na kwao pesa zake zote, ujemedari wake, hali yake alikuwa nayo haingemsaidia, hata mfalme wake ama rais wake hangemsaidia. Shida ya ugonjwa ya ukoma alikuwa nayo.
Ore ina magilanisho apa naata meidim apa atareto nemeidim ilo kitok lenye.
Bwana Yesu atusaidie.
Taretoki iyiook Enkai.
Kuna matatizo na shida ambazo tunaweza tukakutana nazo au tukawa nazo, na hakuna kitu, pesa yako haitakusaidia, watu wenu hawezi kukusaidia, ndugu zako, shemeji, nani, hata kama ni mkubwa serikalini, hata kama ana uwezo, utajiri wa kiasi gani, kuna mahali hawezi akakusaidia. Ni Mungu tu anaweza akakusaidia.
Etii ewueji nemeeta mikiret impisai inonok, enkarriyiano ino pookin, kake ore etii ewueji naa Enkai ake openy nikindim atareto.
Na ndio maana Biblia inasema mahali pengine usitegemee akili zako.
Naa ninye peejo milo aisilig eng'eno ino.
Inasema pia mahali pengine kwamba mwenye kujisifu na ajisifu kwa sababu anamjua Mungu.
Ejo sii tiai wueji Nejo ore ilo oisis kewon nchoo eisis tenkaraki nayiolo Enkai enye.
Lakini asijisifu kwa sababu ni kiongozi.
Kake nchoo misis kewon amu olarikoni.
Asijisifu kwa sababu ni tajiri.
Ashu orkarsis.
Asijisifu kwa sababu amesoma.
Ashu isoma oleng.
Hapana. Hiyo yote ni mzuri.
Ore nena pookin naa sidain.
Na tunaomba Mungu iwe hivyo.
Nikiomon Enkai metotiu nejia.
Lakini hiyo sio kitu ambayo utajisifia, maana mwisho tutaacha zote na zote zitaishia duniani.
Mee entoki.